Bismillahi rrahmani rrahim. Sallallahu alayka ya Rasul Allah. Assalamu alayka ya Aba Abdillah. Assalamu alayka ya ibna Rasulillah. Assalamu alayka ya ibna Amiri lmuminin. Assalamu alayka ya ibna Fatimata az-Zahra sayyidati nisai lalamin. Assalamu alayka ya aba al-a'immati al-hadin al-mahdiyyin. Assalamu alayka ya sari'a ad-dam'ati as-sakiba. Assalamu alayka ya sahiba al-musibati ar-ratiba. Assalamu alayk wa ala jaddika wa abik. Assalamu alayk wa ala ummika wa akhik. Assalamu alayk wa ala al-a'immati min dhurriyyatika wa banik. Ashhadu laqad tayyaba Allahu bika at-turab wa awdaha bika al-kitab wa ja'alaka wa abaka wa jaddaka wa akhaka wa banik ibratan liulil albab ya ibna almayamin alatyab التالين الكتاب. وجهت سلامي إليك صلوات الله وسلامه عليك وجعل أفئدة من الناس تهوي إليك ما خاب من تمسك بك ولجأ إليك. يا أبا عبد الله، ليتنا كنا معك في أرض كرب وبلاء فنفوز فوزا عظيما. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: وهو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين. سورة الأنفال الآية 62. Yeye ndiye ambaye amekupa nguvu wewe kwa nusra yake, wa bilmu'minin, na kwa waumin. Yeye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye amekupa nguvu wewe Muhammad kwa nusura yake yeye, wa bilmu'minin, na vile vile waumin. Suratul Anfal aya ya 62. Karbala sabrun wa intisar. Bado tuko kwenye masiku ya Muharramul Haram, bado tuko kwenye masiku ya Karbala ya Abi Abdullah al-Husayn, ambayo imekusanya sifa mbili muhimu, sifa ya subra na sifa ya ushindi. Na moja ya subra ni kubakia ushia mpaka leo duniani, uwepo wa madhhab ya Ahlul Bait alayhimus salam ni moja ya ushindi wa Karbala ya al-Imam al-Husaini salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na ndiyo maana tukasema ya kwamba maudhui yetu ya kuinakish, ya kuizungumza katika kuelezea ushindi wa Karbala ni unwani inayosema Mata badaa at-tashayyu, ushia umeanza lini? Na alhamdulillah, kwenye kulizungumza hilo tumetaja dalili zisizopungua 8 za kuthibitisha ya kwamba ushia umeanza kipindi cha mtume mwenyewe, na mtume mwenyewe sallallahu alayhi wa ali ndiyo mtu wa kwanza aliyelitamka neno Shia na akauainisha ushia ni nini pale iliposhuka aya inayosema hakika wale walioamini na wakatenda mambo mema, ulaika hum khairul bariya, hao wao ndio viumbe bora, hao ndio viumbe wema. Mtume akamuishiria Ali akamwambia viumbe hao wema na waliokuwa salama, hum anta wa shi'atuk, ni wao na wanaokufuata wewe. Na tukaizungumza dalili ya 8 ambayo ni maneno ya mwanachuoni mkubwa ambaye si Shia, Muhammad Fred Wujdi, kwenye kitabu chake cha Dairatul Maarif alipotamka kusema ashi'atu humul ladhina shaya'u aliyan fi imamatihi wa'taqadu anna al-imamata la takhruju an awladihi wa yaquluna bi'ismati al-a'immati min as-saghairi wal-kaba'ir. Muhammad Fred Wujdi kwenye kitabu chake cha Dairatul Maarif juzuu ya 5 ukurasa 424 anasema kwamba mashia ni wale watu ambao walimfuata Ali, walimnusuru Ali, walimfanya Ali ndiyo mnusura wao, kwa sababu ya almushayaa, maana yake ni almutabaa walmunasara walmuwalat. Kwa hivyo mashia ni wale ambao, anasema Muhammad Fred Wujdi, mashia ni wale ambao walimfuata Ali, walifanya wao ni wafuasi wa Ali, walimnusuru Ali, walimfuata Ali ya kwamba yeye ndiyo kiongozi baada ya Mtume Muhammad, na wakaitakidi kwamba maimamu lazima wawe ni watu wanaotoka kwenye mgongo wa Ali, na wanazungumzia na wanasema au wanaitakidi ya kwamba maimamu ni maasumin ni maasumina na madhambi madogo na madhambi makubwa. Tukasema lazima haya maneno tuyaweke vizuri kidogo na kuyasherehesha na kujaribu kuyaweka vizuri. Kwa hivyo dalili 8 tumezitaja mpaka leo za kuthibitisha ya kwamba ushia haujaanza jana, ushia haujaanza juzi, ushia umeanza kipindi cha mtume mwenyewe Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hiyo ndiyo nukta yetu ya kwanza. Kwa hiyo nukta yetu ya kwanza, ushia umeanza kipindi cha Mtume Muhammad kwa dalili 8 ambazo tumezizungumza. Nukta yetu ya pili ni pale aliposema ya kwamba mashia wanaitakidi kwamba maimamu ni maasumin, Mungu amewahafidhi na kutenda madhambi makubwa na kutenda madhambi madogo. Kwa hivyo nukta ya pili ni isma, hifadhi au isma ya maimamu.
Maimamu wamehafidhiwa ni kutenda madhambi. Katika kuthibitisha na kulizungumza hili la kwamba maimamu wote 12 ni maasumin na ndiyo itikadi ya Mashia, naomba tusome kitabu kinachoitwa Nakh cha mmoja katika maulama wakubwa wa Kishia wakati wake, Al-Allama Al-Hilli au Al-Allama Al-Hulli rahmatullahi ta'ala alayhi. Mashia wanasemaje kuhusu maimamu? Lakini kabla ya kuyasema aliyoyasema Al-Allama Al-Hilli kwenye Nahjul Haqqi wa Kashfu Sidq, naomba tumswalie Mtume Muhammad mara tatu kwa ajili ya kumpenda Amiri al-Mu'minina Ali kwa sauti ya juu. Naam, Al-Allama Al-Hilli rahmatullahi ta'ala alayhi au Al-Allama Al-Hulli kwenye kitabu chake cha Nahjul Haqqi wa Kashfu Sidq ukurasa wa 164, Almas'alatu al-khamisa fi al-imama wa fiha mabahith wujubu ismati al-imam, ulazima wa imamu kuwa maasum. Almabhathu al-awwal fi anna al-imama yajibu an yakuna maasuma, kwamba imamu lazima awe amehafidhiwa na madhambi. Anasema wamekubaliana Shia Imamia kwamba maimamu ni kama vile mitume katika ulazima wa kuacha madhambi na mambo machafu yote. Kama ilivyokuwa mitume lazima wamehafidhiwa, hawafanyi madhambi na mambo yoyote machafu, na maimamu vile vile, kutokea udogo wao mpaka kufariki kwao. Kusudi hawafanyi madhambi, kwa kusahau hawafanyi madhambi, kwa sababu wao ni walinzi wa sheria na wasimamizi wa sheria. Hawana tofauti katika kusimamia sheria wao na mitume. Na kwa sababu malengo makubwa ya imamu au mtume ni kusimamia haki, ni kuhakikisha anayedhulumiwa anarudishiwa haki yake, anayedhulumu anatendewa haki yake. Kazi ya mtume au imamu ni kuondoa uharibifu na kuondoa fitna katika jamii. Hiyo ndiyo kazi ya mtume na hiyo ndiyo kazi ya imamu. Kwa hivyo lazima imamu awe maasumu. Alafu anasema tena, wa anna al-imama lutfun yamna'u al-qahira min at-ta'addi wa yahmilu an-nasa ala fi'li at-ta'at wajtinabi al-muharramat wa yuqima al-hududi wal-fara'id wa yu'akhidhu al-fusaq wa yu'azzizu man yastahiqqu wa yu'azziru man yastahiqqu at-ta'zira falau jazat alayhi al-ma'siyatu wa sadarat anhu intafat hadhihi al-fawaidu waftaqara ila imamin akhar wa tasalsala. Haya maneno ya Al-Allama Al-Hilli kwenye kitabu chake kinachojulikana kwa jina la Nahjul Haqqi wa Kashfu Sidqi, ukurasa wa 164. Anasemaje? Anasema imam ni lutfun min Allah. Imam ni lutfun min Allah. Al-Allama Al-Hilli rahimahullah, hili neno Amelirudia tena vizuri na amelitamka kifalsafa kwenye kitabu chake kinachojulikana Albabu Alhadi Ashar cha mwana wa chuoni huyu Al-Allama Al-Hilli. Amelizungumza tena kwenye ukurasa wa 290. Amelipanga na kulizungumzia kifalsafa. Akasemaje? Lianna al-imamata lutfun. Allahu akbar. Fa inna la na'lamu qat'an anna an-nasa idha kana lahum ra'isun yansifu lilmadhlumi min adh-dhalimi wa yarda'u adh-dhalima 'an dhulmi kanu ila as-salahi aqrabu wa min al-fasadi ab'adu. Alafu anasemaje mwenyewe? Waqad taqaddama anna lutfa wajibun ala Allahi aqla fanasbu limami wajibun alayhi ta'ala aqlan. E wallah, takareke njira simba nyejira nema wima. Al-Allama Al-Hilli kwenye kitabu kizito hiki anasemaje kuhusu imam na kuhusu imama? Anasema imama ni lutfun. Nini maana ya lutfu? Imama ni zawadi kutoka kwa Allah. Lutfun, imama, uongozi, usimamizi ni rehma kutoka kwa Mungu. Al-imama lutfun. Nini lutfu? Lutfu ni zawadi maalumu, ni kitu special kutoka kwa Mungu. Alafu anasemaje? Sisi tunatambua wazi wazi kwamba jamii inapokuwa na imamu, jamii inapokuwa na kiongozi, jamii inapokuwa na msimamizi, ambaye msimamizi huyu anapodhulumiwa mtu anasimama kuhakikisha haki yake inarudishwa. Huyu aliyedhulumu anahakikisha anaadhibiwa asije akadhulumu tena na kumzuilia asidhulumu. Anasemaje? Anasema jamii kashakuwa na msimamizi kama huyo, kanu ila salahi aqraba wa min alfasadi abada. Jamii hiyo lazima itanyooka, itakaa sawa. You know why? Kwa sababu ina baba mmoja. You know why? Kwa sababu ina msimamizi mmoja. You know why? Kwa sababu ina msemaji mmoja. Jamii hiyo lazima ikae sawa, na watu hao kwenye uharibifu wanakuwa wako mbali mno. Alafu mwenyewe anasemaje? Waqad taqaddama anna lutfa wajibun ala Allahi aqla fanasbu limami wajibun alayhi ta'ala aqla.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na tumekusha elezea kwamba Mungu kuwahurumia watu wake, Mungu kuwapenda watu wake, Mungu kuwapendelea waja wake, Mungu kuhakikisha watu amewawekea msimamizi na kiongozi. Hilo ni jambo akili inasema ni lazima. Akili inasema ni lazima. Hasa mimi nakupa zaidi. Sio hivyo tu, bali sisi katika jamii yetu ya Kizaramu na Kinyamwezi, baba ambaye anatoka nyumbani haachi maelekezo ya nyumba, baba huyo anaitwa ni baba mwenda wazimu. Baba anayetoka nyumbani Pasi na kuacha maelekezo, anayesafiri hajasema mambo ya familia yakaeje, baba huyo anaitwa baba mwenda wazimu. Sasa kama akili nasema lazima msimamizi, lazima kiongozi, lazima awepo kiongozi. Akili inasema hivyo. Anasemaje? Wajibun alaihi taala aqlan. Kwa hivyo ni lazima Mungu aweke kiongozi. Kwa hivyo Mungu hawezi kutuacha hivi hivi tu pasi na kiongozi. Kwa hivyo Al-Allama Al-Hilli rahimahullah anasema ya kwamba masala ya imama na uwepo kiongozi baada ya mtume, hayo ni masala ya lutfun, ni upendeleo wa Mungu, na akili nasema ni lazima. Kwa hivyo anasema katika Kashful Nahjul Haq, anasema kwa hivyo imamu ni lutfun, imamu, uwepo wa kiongozi katika jamii ni huruma ya Mungu, ni kipawa cha Mungu. Malengo yake ni nini? Ni kumzuia dhalimu asiwadhulumu waliokuwa wanyonge. Nini kazi ya imamu? Ni kusimamia amri za Mungu na maelekezo ya Mungu yanatiiwa kama Mungu anavyotaka. Nini kazi ya imamu? Ni kuhakikisha haramu katika jamii ya Waislamu inaondoka, wizi, uzinzi, aina zote za machafu zinasambaratika katika jamii ya Kiislamu. Ndiyo kazi ya imamu. Na kusimamisha hadi, anayeua nini hukumu yake, anayeiba nini hukumu yake, anayezini nini hukumu yake, aliyeondoka duniani, watoto mayatima, wajane wanapataje haki zao? Wale wanaodhihirisha kunywa pombe barabarani, kuuza mili yao, uchafu wa aina zote, lazima waadhibu. Anayestahiki kuwaziriwa aziriwe. Hiki ni cheo kikubwa sana. Al-Allama Al-Hilli rahimahullah anasema lau tukisema kwamba imamu sio maasum au mtume sio maasum na hizi ndiyo kazi zake, tungehitajia imamu mwingine. Kwa nini? Tusije tukampata yule imamu anayesema fanya ni yasemayo, usifuate ni yatendayo. Fanya ni yasemayo, yani ninayoyasema ni mazuri, ninayoyasema nasema kwamba wizi ni haramu, lakini mimi ninayekaa kwenye mimbari nikasema wizi ni haramu, mimi ndiyo mwizi nambari 1. Huyo hatufai kuwa imamu, huyo hatufai kuwa kiongozi. Lazima tumtafute mwingine ambaye hawezi kufanya hayo. Akisema wizi ni haramu na yeye haibi, akituambia swalini swalatu laili, yeye ndiyo nambari 1 wa kuswali swalatu laili. Msio kama yule imamu mmoja wa mtaa mmoja wa hapa Dar es Salaam. Kisa hiki amenielezea kijana mmoja wa Kizaramu mwaka wa 98. Nilikuwa niko nje ya nchi kipindi hicho. Akaeleza kwamba kulikuwa na imamu wa msikiti. Sasa kila siku koki, msikiti ulikuwa na koki nzuri. Sasa kila siku koki zinaibiwa. Kwa nini koki kila siku mbili tatu zinaibiwa? Kamati ikasema tutafute vijana waanze kupeleleza huyu mwizi wa koki ni nani. Basi wakaweka mtego mzuri tu wa kumkamata mwizi wa koki za msikiti. Wakajificha vizuri tu. Wakagundua kumbe ni yule yule imamu anayewaswalisha swala tano. Kumbe imamu akimaliza swala ya Isha anafunga milango vizuri, alafu anakuwa na mfuko mweusi ameutia ndani.
Anakwenda kwenye sehemu ya udhu, anafungua koki zake tano. Koki moja ukiuza shilingi 500 600 ni pesa nzuri ya chai ya asubuhi na siku mbili tatu. Kwa hiyo akakamatwa imamu, ndiye anayeuza koki za msikiti. Mswaleni Mtume Muhammad. Kwa hivyo tukimpata imamu kama huyo ambaye anatuambia wizi ni haram, asariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma, mwizi mwanamume na mwizi mwanamke wakateni mikono yao. Yeye anatuambia msiibe, lakini mwenyewe anaiba, huyo bado hatufai kuwa imamu. Imamu ni yule ambaye anachokisema ndicho anachokitenda. Kwa hivyo, kwa kuwa kazi za mtume na kazi za imamu ndiyo kazi zile zile, kwa hivyo kama ilivyokuwa nubuwa ni lutf, Mungu lazima apeleke utume, mitume, na hivyo hivyo Mungu lazima aweke maimamu ili jamii isije ikabakia haina kiongozi, haina baba, haina mtu wa kuisimamia. Nukta yetu ya tatu ni tafsiri ya aya hii takatifu. Tumeisoma aya Suratul Anfal aya 62. Mwenyezi Mungu anasema, huwa alladhi ayyadaka binasrihi wa bilmu'minin, yeye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye amekupa nguvu wewe, binasrihi, kwa nusura yake, na kwa waumini. Kwa Kiswahili fasaha, yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyekupa nguvu wewe Muhammad kwa nusura yake, na akawapa nguvu waumini kwa nusura yake. Aya hii inatubainishia vizuri na kutuwekea wazi vizuri ya kwamba imam lazima awe maasum, na haitoshi tu ya kwamba imamu ni maasum, bali imamu wetu wa kwanza ambaye ni Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi ana vigezo vyote vya kuwa maasum. Naomba tuitafsiri aya hii imemshukia nani? Naomba ninakili maneno ya maswahaba wafuatao. Swahaba wa kwanza ni swahaba Abu Huraira Ad-Dusi, swahaba mwenye hadithi nyingi. Wa pili ni swahaba Anas ibn Malik. Swahaba wa tatu ni Ummu Salama, mke wa Mtume Muhammad. Swahaba wa nne ni Al-Imamu Al-Husain Abu Abdillah. Oh, virozo na maajabu leo. Hadithi ya Al-Imamu Al-Husain salawatullahi wasalamuhu alayhi. Tano ni sahaba mkubwa Hibrul Umma Ibnu Abbas ridwanullahi ta'ala alayhi. Sita ni sahaba mzito Abul Hamra, alikuwa mtumishi wa Mtume Muhammad. Masahaba hao sita, nina vitabu hapa vya Kisuni vingi na vya Kishia vingi. Naomba nitaje vitano vya Kisuni na vitano vya Kishia. Vitabu vitano vya Kisuni ni vitabu vifuatavyo. Kwanza, Al-Mu'jamul Kabir ya Al-Imamu Tabarani. Pili ni Nadhmu Durari Simtain ya Al-Hamwaini. Tatu ni Tahdhibul Kamal. Nne ni Jawahirul Matalib. Tano ni Yanabiul Mawadda ya Al-Imam Al-Qanduzi, Msuni lakini Al-Hanafi Muhanafi. Vitabu vitano vya Kishia, Al-Amal ya shekhe wangu mkubwa Ashekhu Saduq. Pili ni Raudatul Wa'idhin. Tatu ni Khasaisul Wahyi Al-Mubin. Nne ni Kifayatul Athar. Tano ni Sharhul Ahbar. Vitabu 10, vitano vya Mashia, vitano vya Masuni.
Wa ila ni vingi. Na maswahaba sita wa Mtume Muhammad: Abu Huraira, Anas bin Malik, Ummu Salama, Al-Imam Al-Husain, Ibn Abbas, Abu Al-Hamra. Hawa wanatunakilia hadithi ya kwanza ya Ibn Abbas inasema hivi: an Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi, maktubun ala al-arshi ana Allahu la ilaha illa ana wahdi la sharika li wa Muhammadun abdi wa rasuli ayatuhu biali faanzala Allahu azza wa jal huwa alladhi ayyadaka binasrihi wa bilmu'minin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Qala as-Saduq fakana an-nasru aliyan wa dakhala ma'a al-mu'minin wa dakhala fi al-wajhayn jami'a. Virozo haya. Kabla ya Kiswahili naomba nende hadithi nyingine ya Anas bin Malik, anasema qala qala Rasulullah lamma urija bi ila as-samai raaitu ala saqil arshi maktuban la ilaha illa Allah Muhammadun la ilaha. Mbona watu kama kuchoka choka sijui. La ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Ahsantum. Ayatuhu bialiyin wa nasartuhu. Hadithi ya Abu Huraira inasema imeandikwa kwenye arshi, mimi ni Mwenyezi Mungu, hapana Mungu isipokuwa mimi peke yangu, sina mshirika, na Muhammadi ni mja wangu na ni mtume wangu. Ayatuhu yani nasartuhu, nimemnusuru kwa Ali bin Abi Talib. Mwenyezi Mungu akateremsha, yeye ndiye ambaye amekupa nguvu wewe kwa kukunusuru, yani kwa Ali, wabilmu'minina, na akawanusuru waumini. Sheikh Saduku anasema kwa hivyo nusura kwenye aya hapa ni Ali, na akaingia Ali pamoja na waumin, na akaingia mara mbili. Mara ya kwanza Ali ni katika waumin, mara ya pili amewanusuru waumin. Hadithi ya Anas ibn Malik anasema Mtume amesema, Mtume alipopelekwa mbinguni Mi'raj, aliona kwenye tendegu la arshi pameandikwa la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, ayatuhu bi Ali, nimempa nguvu mtu huyu, nimemnusuru Muhammad kwa Ali. Ayatuhu bi aliyin, nimempa nguvu kwa Ali. Wa nasartuhu, na nikamnusuru kwa kupitia Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali. Ya Ali, Ya Ali, Ya Ali. Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Na ndio maana tukasema Karbalau sabrun wa intisar. Karbala ni subra na ushindi. Huu ni ushindi mkubwa, ya kwamba kumbe imamu wa kwanza wa Mashia ni yule ambaye Mungu amemtaja ndani ya Qur'ani ya kwamba amemnusuru Mtume Muhammad na amenuwanusuru waumini kwa kupitia yeye. Naomba kwenye kuimalizia tuitaje nukta yetu ya kumalizia hapa, hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri ridwanullahi ta'ala alayhi niliyoitafsiri wiki darasa zilizopita, lakini kipande cha mwisho naomba hiki dakika mbili nikitaje. Maashira ashabi, qala Rasulullah, enyi gurupu katika maswahaba wangu, inna mathala ahli baiti fikum, hakika mfano wa ahli baiti wangu kwenu nyinyi, mithla safinati Nuhin, ni kama vile jahazi la Nuhu.
Wa babi hittatin fi bani Israil, na ni kama vile mlango wa hitta kwa wana wa Israil. Alafu Mtume akasema hapa ninapotaka, fatamassaku bi ahli baiti ba'di. Jamani, kwa hiyo kamataneni na ahli baiti wangu baada yangu mimi. Wazaramu, msipate tabu, mimi nkashaondoka duniani. Wako watu katika kizazi cha Mtume Muhammad wametoka kwenye mgongo wangu hao, kamataneni na hao, chukueni Uislamu wenu, Uislamu wangu kutoka kwao. Fatamassaku bi ahli baiti. Alafu Mtume akasema tena wal a'immatu ha au wal a'immati, sawa sawa, eh? Ma'tufun ala shu, ma'tufun ala ahli. Naomba salawatu kwa nahau. Wal a'immati rashidina min dhurriyyati, wal a'immati, naam, wal a'immatu rashidina min dhurriyyati. Sikuonyesha na chirume bwana.
Salawatu.
Wal a'immati rashidina min dhurriyyati, Sheikh Mwamba, na kamataneni na maimamu waongofu. Naomba hili neno arrashidina, arrashidina, makhalifa waongofu, maimamu waongofu katika watoto wangu. Hapa kuna masomo mawili ya haraka haraka. Kumbe wale wanaoitwa maalkhulafa urrashidin ni watoto wa Mtume Muhammad. Hilo la kwanza. Pili, kumbe wale wanaoitwa alkhulafa urrashidin ndio wale wale maimamu. Tatu, kumbe wale alkhulafa urrashidin ni makhalifa 12, maimamu 12: Ali ibn Abi Talib, Hasanul Mujtaba, Husainu Shahid, Zainul Abidin Ali, Al-Baqir Muhammad, As-Sadiq Jaafar, Al-Kadhim Musa, Ar-Ridha Ali, Al-Jawad Muhammad, Al-Hadi Ali, Al-Hasan An-Naqiy Az-Zaki Al-Askari, Muhammad ibn Al-Hasan, Al-Mahdi Al-Muntadhar, salawatullahi wa salamuhu alayhim. Mwisho naomba nimalize na maneno haya, maneno mazuri ya kupendeza aliyoyanakili mwanawachuoni mkubwa wa Kishia As-Sayyid Abdul Hussein Sharafuddin Al-Musawi kwenye kitabu chake kinachojulikana kwa jina la Al-Murajaat, na ipo translation yake kwa Kiingereza kwa jina ya The Right Path. Naye amenakili kutoka kwa sherhi ya Ibn Abil Hadid Al-Mu'tazili Msuni, juzuu ya kwanza ukurasa wa 48, chapa ya Misri. Amenakili maneno ya mmoja katika masahaba wa Mtume Abdurrahman bin Juail, wakati alipouawa Uthman, masahaba wote wa Mtume Muhammad wakenda kumpa bai'a Sayyidina Ali, imamu wa kwanza wa Mashia. Akasemaje? La umri laqad ba'yatum dha hafidhatin ala dini ma'rufu al-afafi muwaffaqa aliyan wasiyu al-Mustafa wa ibnu amme wa awwalu man salla akha ad-dini wat-tuqa. Na apa kwa umri wangu, leo hii nyinyi Waislamu mmempa kiapo cha utii mtu ambaye ndiyo mtu wa kuilinda dini, anajulikana kuacha haramu, Na amepewa taufiki na Mungu. Ni nani? Ni Ali, wasii wa Mtume, mtoto wa ami yake, mtu wa kwanza aliyeswali swala ya jamaa nyuma ya Mtume, ndugu yake katika dini na mcha Mungu ambaye hana kifano. Naomba salawat.